2014. And by 2015, we will have extra 1,500 megawatts to sell. I'm repeating, extra by 2015, 1,500 megawatts to sell. Then by 2017, we have 14, 15, 16. By 2016, we will have extra, I said how much? 1,500.
100 megawatt。
Then 2017, we will have extra 1,800 megawatts. So what we are planning, that is why this event of today is very, very important in the history of our economy, because it is actually supporting our two paths for energy. Energy for domestic consumption and the energy for business. We need to sell and get a lot of money, big money for our big budgets. We are moving away from small budgets to big budgets. And the big budgets, we have to treat electricity as a commodity.
那么根据我们目前的计划，那么到2017年呢，这个数字要涨到180万千瓦。所以现在中国到这个 Tanzania 来投资这个电力发展呢是很重要的，因为这是一个非常重要的历史时刻。Tanzania 呢希望能够把这个能源发展起来，能够支撑国内的电力需求，同时呢还能够把电力作为商品出口到邻国，然后呢有很多的外汇，那么这个外汇呢可以作为国家的这个财政的这个收入，把这一部分收入呢来支撑这个国家的进一步发展。所以现在 Tanzania 呢，现在它这个国家的这个预算已经不是以前的一个小额的预算，已经是一个很大的预算，所以这一方面的电力出口贸易呢是非常重要的。
So that is why when initially we had a plan for 300 megawatts, I talked to His Excellency, the Ambassador, and I gave him an humble request to request you and TANESCO to accept going into a joint venture for 600 megawatts.
所以当我们做出这个把电力装机增加到300万千瓦这个计划的时候呢，部长先生和大使呢一块儿商量了一下，就是非常高兴的能够邀请中电投和那个坦电呢一起来合资来投资建设这个60万千瓦的这个燃机项目。
Now, thank you for coming and thank you for agreeing to work with the TANESCO. Now, what we will do is that we will ask the media to ask questions, and then we will witness the signing ceremony. Kabla na wewe tukuulize, je, gesi ni ya watu wa Mtwara? Ni mali yao?
Swali la pili.
Na mimi nakuuliza hilo.
Swali la pili.
Hilo nakuuliza na mimi. Hapa wanaoridhia ni Watanzania. Gesi ni mali ya Watanzania. Ukienda kwenye katiba ya nchi inasema unaweza kuwa na ardhi, lakini kilichoko chini ya ardhi ni mali ya serikali. Sasa mzee, kasome katiba kwanza kabla hujauliza hilo swali.
Nashukuru kwa majibu yako Mheshimiwa Waziri.
Haya, la pili.
Sijui kama Mtwara anakuelewa hilo.
We kama unalazimisha wasielewe, shauri yako.
Swali la pili. Haya ndo matokeo au matunda ya ziara ya rais wa China.
Sawa, ndio. Halafu ndugu zangu, naomba sasa nitoe kidogo mawazo. Nadhani ndugu zangu wa Tanzania, tufike mahala ambapo tunajua tunataka kwenda wapi. Hatuwezi kutoa umaskini tusipotumia rasilimali zetu. Gesi imekuja, watu wanataka kutoa umaskini, watu wengine wanaturudisha nyuma. Na sisi wa Tanzania, kama mtu yuko Dar es Salaam ni mwandishi wa habari, hana uelewa kwamba uchumi ili tutoe umaskini. Watu kila siku wanaita, nyie wenyewe waandishi wa habari mnasema ajira ni bomu litalipuka, vijana hawana kazi. Wewe vijana watapataje kazi bila uchumi kukua? Unajua jamani, tuelezane, labda wengine hatujui tumesoma shule zipi, lakini tuelezane ukweli hapa. Uchumi kukua, vijana kupata ajira, lazima uchumi ukue. Kuondoa umaskini nchini Ni lazima uchumi ukue. Sasa mtu ambaye anakataa tusitumie gesi, ye atueleze mikakati aliyonayo ya kukuza uchumi, ya kuwa na barabara nzuri, kuwa na shule nzuri, au kama hajui basi, kama mtu huyo hajui ni vizuri akakaa kimya, akaacha watu wanaojua uchumi wa gesi waongee. Na Watanzania sasa muda umefika, ndugu zangu, niwaombe tuache kukubali kulazimishwa kufata mawazo ambayo ni potofu. Kuna watu na magazeti yao na nini, kila siku wao ni kupotosha, na sisi Watanzania tunalazimishwa na sisi tunakubali. Mimi nadhani ndugu zangu, tufike mahala tukatae. Tunataka uchumi ukue, tunataka tutokane na umaskini. Sasa nyie hapa mnalalamika umeme haupo, tuna gesi, tunataka kuwa na umeme wa uhakika, mwingine anakataa. Sasa mimi nashindwa kuelewa man. Tuambizane ukweli, muda umefika sasa wa kuambizana ukweli. Wewe kila siku hapa mnalalamika, oh, TANESCO umeme umeme umeme. TANESCO inataka kuleta umeme wa uhakika, na wewe unaungana na watu ambao wanataka kuzuia umeme wa uhakika kuja. Haya, mzee anauliza kwamba ni matokeo haya mambo wawekezaji. Kwanza hapa wizara, labda mzee ndio nimekusikia leo unakuja, wengi sana hapo wanajua tuna makampuni mengi sana anakuja mchana na usiku hapa. Whether rais wa Marekani aje, wa China aje, asije, makampuni yanakuja. Hilo nalo sio swala zito, hilo swala jepesi sana. Wa makampuni yanatafuta biashara. Makampuni hayaje eti kwa sababu rais kaenda kule. Makampuni ndugu zangu yanakuja hapa kila siku, tunatoka saa 4 usiku hapa. Na mengine hatutaki kuwaita, tutawachosha. Hata sasa hivi mchana saa 8 sitaki kuwaita, lakini nakuja kuongea na waziri wa Kenya, anakuja kutafuta kununua umeme. Sasa kama sisi kila siku tunavusha mahindi kwenda kuuza Kenya, tunanunua Kimbo na majarini, tunanunua sijui na maziwa Kenya, kwa nini tusiwauzie umeme tupate hela nyingi? Eti mtu anauliza hilo swali. Watanzania sasa ndugu zangu, tumefika mahala inabidi tugawanyike makundi mawili. Kundi linalotaka maendeleo na silotaka maendeleo tulichukue, tuweke, tuwakatie eneo fulani la Tanzania tuwaweke huko. Tunaotaka maendeleo tubaki na Tanzania maendeleo. Haiwezekani sisi miaka yote eti tunanunua Kimbo, tunanunua nini. Sasa hivi tuna gesi tena. Hili bomba tunalojenga ndugu zangu, tukishapata umeme wa kutosha wa kutengemaa, hili bomba tunalijenga mpaka Arusha, tunalipeleka Mwanza, tunalipeleka Mbeya, tunalipeleka hata Kenya, tunawauzia gesi. Ndio biashara zenyewe hizo. Hasa wa mzee wanataka kutubakiza kwenye biashara toka uhuru ya kutorosha mikungu ya ndizi. Haiwezekani hiyo. Hapa inabidi tugawanyike tuwe nchi mbili bana, watu wa mikungu ya ndizi na mahindi na watu wanaotaka hela nyingi za uchumi mkubwa. Haya jamani, swali tena. Tena ni maswali yale yale ya watu tunaopaswa tugawanyike Tanzania mbili. Sasa hivi viwanda vya Dar es Salaam vinataka kupanuka, vinataka gesi. Sasa hatuwezi, kama hawapati gesi hawawezi wakapanuka. Kiwanda cha sementi cha Dangote cha kule Mtwara, mtu anawekeza milioni 500 dola, sio shilingi. Anazalisha sementi ni kiasi gani? Milioni 3 tons. Sasa hiyo mzee, unataka tukupigie hesabu hiyo milioni 3 itazalishwaje? Si watu itabidi wafanye kazi huko? Itabidi huyo mtu auze sementi tupate kodi na sisi tupate fedha. Atauza kwanza zile sementi ikishazalishwa, inamaanisha hivi viwanda vinavyouza sementi, sementi itaenda chini kwa sababu imekuwa nyingi, alafu sementi itauzwa nje. Umeelewa bana? Sasa we ukitaka hilo jibu ni lazima uende kiwanda kwa kiwanda, unauliza mwenye kiwanda, wewe hapo utaajiri watu wangapi? Lakini ukweli ni kwamba Dar es Salaam kwanza kuna mitambo ya kufua umeme imekaa haina gesi,
Karibu megawati 200.
Megawati zaidi ya 200 imekaa inangoja gesi. Mzee anasema tumalizane na watu kule ambao mali sio ya kwao. Hiyo ya kwanza. Ya pili, Ni kwamba wewe mzee unasema watafaidika, kuna watu vijijini wanatumia, hawatumii umeme. Matokeo mabaya mashuleni ni kwa sababu vijana vile vile hawana umeme wa kufanya prep, kujisomea. Kwa hiyo mzee, umeme kuingia mpaka vijijini utaleta manufaa.
Mheshimiwa, sijauliza manufaa, nimeuliza idadi ya ajira ambazo zitapatikana zitatoka kwa watumiaji.
Wazee ana swali hilo?
Honorable Minister, there is no question.
Ya, ni vizuri kwa sababu mmetoka shule mbalimbali za uandishi wa habari, mwe mengine mmenisaidia, nimeanzisha mtindo, mwe mnaulizana na kujijibu.
No question now.
Mzee mwenzako anakuambia urudi kwenye shule yako ya uandishi. Mzee, rudi kwa tuta wako wa uandishi. Mwingine swali, mwingine swali. Yes man.
Mheshimiwa, samahani, mimi sina swali lakini na comment kidogo.
Yes man.
Mimi ni mdau wa Mtwara, ni mwanaasili, lakini kama unadai haki yako mzazi, unapodai hata mkadamnazi, nafikiri haki unaikosa.
Sawa sawa. Haki ipi sasa?
Nisikilize tu. Sasa hili swala ni tug of war kati ya Mtwara na viongozi, mimi nadhani imefika kiwango cha kwa Mheshimiwa Waziri, waandishi wasitafute kuuza magazeti, kwa sababu hata kama ikibidi kudai mbele ya wageni, unapoonyesha kwamba pana udhaifu hapa, ndio tunajivua wenyewe.
Ndio, ni kweli unachosema.
Kwa hiyo mimi ningeshauri tu kwa Mheshimiwa Waziri, wakati nilipotakia swala la Mtwara, sema kuna wakati wake tuzungumze, lakini tunapokuwa mbele ya wengine tulifunike.
Sawa.
Hiyo rai yangu.
Lakini mbali ya kusema hivyo kuna ndio na hapana. Unajua watu, ndugu zangu, niwaeleze, watu wanaenda kushusha, na waandishi wa habari mseme ule ukweli, msaidie kujenga nchi. Wakati wanashusha vitendea kazi vya cement, watu walizomewa. Je, hao watu wa Mtwara kweli tatizo ni uchumi? Mimi nadhani kama ulivyosema ndugu zangu, hili swala la Mtwara tuliache jinsi lilivyo. Majibu yametoka, manufaa yameonyeshwa. Sasa kama hatutaki kufanya wenyewe swala letu la maendeleo, kuna Watanzania wengine kwa kazi walizonazo wanaona ni faida sisi wenyewe kujimaliza, taifa tubaki maskini, yeye ndio anaona raha. Lazima tukubali tuna makundi hapa, kuna wengine wanashabikia tubaki maskini. Sasa hiyo nawaachia waandishi nyewe wenyewe, mtafafanua zaidi huko. Swali jingine jamani, yameisha.
There is no question.
Okay, signing ceremony please.
And I will ask the chairman of